Maneno hiyo yote iko kwa hawa watoto. So mi ningeomba rais ajaribu apate hiyo uwezo ya kuvunja baraza ya mawaziri, hata kwa mjumbe kujitokeza kusema majority leader kwa bunge hatujui anatuambia nini. Brother yake, dada yake, sister in law. It is embarrassing. It is embarrassing. Kwa hivyo kuna hasira ambayo hawa watoto wako nayo is genuine. Matumizi ya pesa ya serikali ambayo inawekwa wazi na ofisi ya Auditor General, hata kwa county government, kiti ya kukalia 800,000. Wanasoma hizo vitu. Kwa hivyo kwanza to deal na how to manage hasira ambao wako nayo. Ya pili lazima tuhubiri kwamba tuna haja na nchi yetu.
Naam.
Tuna haja na wazazi wetu. Wanatuambia mlishindwa, wacha tuwapiganie. And wanatueleza wakaambia mlikuweko, mlifanya maandamano, mlifanya kwanza mimi wananiambia nyinyi mmefanya maandamano ya miaka 20. Kwa hivyo hakuna, pumzikeni. Sisi ndio tutaambia hawa that enough is enough.
Jina.
Ya mwisho, sio ya mwisho, lakini naomba rais. Nimekuwa member wa East African Community. Na kwa hivyo nimeona shida karibu ya aina hii nchi tofauti. Wakati nilikuwa bunge ya Yala, kuu ya Burundi ilifanyika. Na nilisoma mawili matatu hapo. Hata tukiwa tumetoka Tanzania, Rais marehemu Magufuli akafa na transition ikawa very smooth. Ni watu wengi hawajui huko ndani ilikuwa na mzukazuko. Lakini na